And now, with the joy of the Lord, allow me to invite the one and the only one, Apostle Kenya One, Apostle Ibrahim Karanja.
Yes. Yes.
Yes, 1 2 1 2 sound, yeah. Wow, ero shoge, wow. Bwana asifiwe. Unga imefikisha pesa ngapi? Eh?
Guo wĩna goro.
Nĩ ndĩramenya wĩna goro. Ũkinyĩtie kĩ? 200 ma 200 na sukari kilo moja ni 200 na shilingi 10. Haya, hebu geukie jirani yako mwambie. Hebu geukie jirani yako kidogo tu. Hebu geukie jirani yako mwambie, sio lazima unga ishuke.
Sio lazima unga ishuke.
Hata ungemwambia sio rahisi unga ishuke.
Sio rahisi unga ishuke.
Mwambie sio rahisi gharama ya maisha ishuke.
Sio rahisi gharama ya maisha ishuke.
Lakini kuna urahisi wa kuambia Mungu nipeleke kwa level ambayo economy iko.
Lakini kuna urahisi wa kuambia Mungu nipeleke kwa, oh yes.
Unajua hujanielewa. Sio rahisi sukari ishuke. Maana Kenya hairudi nyuma, inaenda mbele.
Oh yes.
Sisi tukiwa watoto mkate ilikuwa inatoka shilingi 2 na sumuni. Na tari ithuĩ nĩ twararagira.
Eh.
Thĩna ti mũtu gũkinyia 200 tondũ ona wĩ igana rĩ nĩ wararagira.
Eh.
Thĩna nĩwe ũhoe Ngai nginya level ya economy harĩa ĩkinyĩte.
Yes. Oh yes.
Maana hatutaishi kumshukuru Mungu na kumtumikia Mungu, na sisi ndio tunapiga makelele economy ni mbaya, economy ni mbaya. Unajua kuna watu wananunua gari na economy mbaya.
Eh, na kunywa mafuta.
Hebu teremkia hapa uone kuna ghorofa zinajengwa na bado Kenya ni umesikia ndege haziendi ati maana economy ni mbaya. Hii zinaenda. Wale watu wanafanyaga biashara ya Uber kila asubuhi wanapelekaga watu airport. Wakienda wapi? Ambio mwingine shida si economy.
Shida si economy.
Shida ni wewe hauna kitu.
Hey, hey.
Sasa tuombe Mungu ambaye hupatia na fedha.
Ay.
Tuombe Mungu ambaye hupatia na fedha atupeleke level ya economy. Kama sukari ni 250, anakupatia 1000, unanunua kilo 2 na unabakisha 500 ya nyama.
Oh yes.
Tumeelewana hapo? Hizi sio sukari imepanda. Hata wakati ilikuwa 90 haulikuwa unakunywa ndubia. Tiga kuigera thirikari. Halo? Ona rĩrĩa ngano ĩrarĩ 100 rĩ, warĩaga rĩmwe mwaka. Sasa shida sio economy. Shida ni wewe. Tukuje tutafute Mungu. Tumwambie Bwana tumekuja. Ninaomba unibariki nifike level ya economy. Allow me to say this, Pastor Mangoros. Mtu yeyote ambaye ako na ugumu ya kufika mahali maisha imefika, he is behind time. In the spiritual realm unaishi 2000. Situongee kidogo maana umeokoka na mtu mmoja ndio amekuja wa kuokoka. Mtu ambaye ako before, mtu ambaye haingii kwa economy ya 2023 inamaanisha in the spiritual realm bado ako kwa mwaka wa 2000. Sasa it is up to us Christian. Uambie Mungu ninataka kuhama kwa anga ya 2000 nikuje kwa 2023, maana mwaka wa 2023 chakula imepanda gharama, iko kwa hiyo level ya 200 na 300.
Yes. Amen.
Wale wako na gari mafuta iko 1.